Right, asante sana kwa kuendelea kufuatilia E-News kupitia EastAfricaTV from Monday up to Friday. Kama unavyojua E-News hatuna dogo. Call me Suzy aka Suri Baby, na sasa hivi ni time ya mastori ya top. Na leo tuko na Malkia wa Taarabu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Khadija Kopa ambaye anasema kwamba wasanii wa taarabu hawajui kujibrand vizuri.
Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, Khadija Kopa analalamika na kusema kwamba branding, kama mtu maarufu, kama celebrity, kama star wa muziki fulani, kama bidhaa fulani ambayo inabidi ilipiwe, inunuliwe, itumike kutangaza na kuingiza pesa, jambo hilo halifanywi kabisa na wasanii wa muziki wa taarab, which is true kwa sababu muziki wa taarab na muziki wa singeli Tanzania ni miongoni mwa muziki ambao sometimes haufanyiwi branding, at the same time wasanii wao pia hawajioni kwamba wao ni brands, umeshaelewa?
Kabisa. Ni
So Khadija Kopa anaongezea pia kusema kwamba kwa sasa taarab pia imepoteza mashabiki wote kabisa na wamehamia of course kwenye Bongo Flava kwa sababu inatangazwa zaidi, na mpango wake ni kurudi na kutengeneza mashabiki wapya.
yeah.
Wale watu ambao tulikuwa nao wameishika taarab, tufanyeje? Una mpango gani?
Mie siwezi kuwaandaa mtu wala siwezi kumfufua mtu, mtu ajifufue mwenyewe. Mie mpaka hapa nilipofika, bendi yangu ilinitangaza ikasimamisha jina langu hivi mwenyewe, nikalibeba jina mpaka hapa nilipofikia. Nikipata pesa yangu naingia studio, naingia najitangaza. Wasanii wa taarabu hawako hivyo. Hawezi mtu kuchukua pesa yake akaingia studio akajitengenezea nyimbo akahangaika akafanya interview, hafanyi hivyo. Anasubiri mwenye bendi alomchukua ndo amtangaze. Huwezi kukua, lazima na wewe mwenyewe ujitangaze. Umefika wakati wasanii tujitangaze wenyewe. Sasa mkuu wa mkoa akatoa hicho pesa kuanzia bilioni 2 hizo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Wale waliokuwa na uwezo mdogo akakope mtu japo milioni 1, aingie studio atengeneze nyimbo nzuri, afanyaje, ajitangaze, aendelee. Lakini usisubiri kutangazwa. Sisi tulitangazwa alafu tukajikamata. Ukishatolewa kwa nyimbo moja na bendi, basi ukeshajishike. Unaposhikwa na we shikilia.
Wasanii wa taarabu hawajitangazi.
Hawajitangazi wengi wao,
Na ndio kitu ambacho wakitolewa kwenye bendi wanapotea.
wanapotea mmoja mmoja wanaojitangaza. Kama mfano unaona Aisha kaamua kuunda bendi yako, na wapo sasa hivi wengine wanajitahidi kujitutumua, lakini kujitutumua kwao wanaishia baa. Unapigia baa, ukipigia bia, nani atakuwa na hamna wewe ukifanya show kuja kutizama?
Hapana.
Hatujibrandi, tuna tatizo la kutokujibrand wasanii wa taarabu. Hilo tunalo tatizo kubwa sana.
Wito wako kwao?
Nawaambia wajibrandi, wajiweke vizuri, pia waheshimu watunzi wao. Watu wakiweko kwenye kikundi, mtu asimame kwenye kikundi. Fanya kazi kwenye kikundi, utengeneze jina lako. Umekaa kwenye kikundi, una nyumba yako pale, unachukuliwa, unaenda kufanya kazi zako. Kama mimi, si unaniona? Mimi niko TOT, nafanya kazi zangu za nje na ndio zinazonishikisha, na kazini kwangu nalipwa mshahara na jina langu linajulikana. Ukimtaka Khadija Kopa kamchukue TOT. Lakini Khadija Kopa huyu huyu anafanya kazi yake binafsi, nikisha narudi kazini kwangu. Na wao wakae kwenye mabendi yao, watengeneze majina. Mtu anakwenda kwenye bendi leo, anapata nyimbo, anatoka. Kesho kaenda kwenye sijui suasua, anakaa suasua, anapata nyimbo moja, anatoka. Kesho kaenda kwenye kuwashwa washwa, akitoka kwenye kuwashwa washwa, kesho kaenda Fast Jet sijui. Akitoka, yani mtu mmoja anazunguka, utafikiri yule nani conductor kwenye train anapenda kukagua ticket. TT eh?
Na hicho ndo kinawafeli.
TT. Vinawafelisha. Sio wenzao. Mimi nilitoka kweli TOT, lakini nilitoka kwa kidogo kwa tatizo. Nimerudi, nipo. Au shansikia nimetoka TOT. Unafikiri watu wanitaki kwenye mabendi? Wananitaka. Wale wanakutaka wanataka kutengeneza yao. Wewe jitengeneze mwenyewe ili anapokutaka siku nyingine akukodi. Sio ende pale akakupa 15,000 akukodi. Na kutaka ukanifanyia show yangu na milioni 2 na milioni 3 na milioni 1. Ndio unapojitengeneza. Lakini sasa wewe unaambiwa wewe njoo huku, kule unapewa 15, mimi nakupa 30. Unajua sisi wapenzi wetu tuliwapoteza kwa sababu ya mwisho saa 6. Kwa sababu tulikuwa wanapigwa, watu washapigwa, washalazwa ndani, watu tushatoa mapesa, watu vyombo vyetu tushaenda kuvigomboa polisi, tushafanyiwa mambo mengi. Kwa hiyo mpaka wale wapenzi walikuwa wanaogopa kuja. Yaani sasa hivi tunaanza kudunduliza upya mama. Serikali tu itusaidie kwa nguvu zake ili tuweze na sisi kurudisha heshima yetu wa taarabu yetu. Lakini sisi tunaanza kudunduliza sasa hivi.
Wanawake wa kisasa mnajifanya mna WhatsApp, hamna muda wa kushughulikia waume zenu. Ukifanya mchezo